Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Nikitoa historia fupi ya idara ya uhamiaji kabla ya uhuru, kipindi cha mwaka 1924, Tanganyika wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Kwa hiyo alianzisha masuala shughuli mbalimbali za kiuhamiaji akiwa na lengo la kuilinda mipaka koloni lake dhidi ya mataifa mengine ambayo yalikuwa yanawania makoloni mbalimbali hapa Afrika. Mwaka 1948 Mwingereza alianzisha sheria ya uraia ili kulinda koloni lake. Sheria hiyo ilikuwa inajulikana The British Nationality Act ya mwaka 1948, na 1949 kiongozi wa kwanza aliteuliwa kamishna wa polisi kuiongoza idara ya uhamiaji. Kwa hiyo uhamiaji ilikuwa chini ya polisi. Lakini baada ya kupata uhuru sasa mwaka 1961 idara ya uhamiaji sasa ikajulikana ikiwa inasema idara ya uhamiaji na passport, na afisa mkuu wa kwanza wa uhamiaji alichaguliwa kwa ajili ya kuiongoza idara ya uhamiaji. Na sheria mbalimbali zilianza kutungwa sasa, na sheria kuu ambazo zilitungwa ni sheria ya uhamiaji na passport kwa ajili ya masuala ya uhamiaji, uingiaji, ukaaji na utokaji, lakini pia na sheria ya uraia ya mwaka 1961. Lakini kipindi hiki chote masuala ya uhamiaji yalikuwa yanawahusu sana raia wanaotoka nchi mbalimbali kule wakoloni. Lakini sisi Afrika tulikuwa tunavuka mipaka kwa sababu kipindi kile wakoloni walivyokuwa wanaanzisha hii sheria, lengo lake lilikuwa ni watu wa nje, mataifa mbalimbali. Lakini Waafrika walikuwa wanavuka kutoka Kenya, Uganda, nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata manambo ya kufanya kazi katika mashamba yao na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini tukiendelea na historia ya idara ya uhamiaji, tunakumbuka mwaka 1964 Tanganyika ikaweza kuungana na Zanzibar, kwa hiyo ikazaliwa Tanzania. Kwa hiyo na sheria za uhamiaji sasa zikaanza kubadilika, na idara ya uhamiaji ikawa ni taasisi mojawapo au chombo kimojawapo ambapo zilikuwa za kimuungano. Kwa hiyo sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendesha masuala ya kiuhamiaji Zanzibar na Tanganyika, kwa hiyo ilibidi sasa yawekwe pamoja.